Mange Kimambi katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram alisema ya kwamba na yeye atakwenda kuongeza shepu ili aendane na watu wengine, kwa sababu comment zimekuwa nyingi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini akabadilika tena. Sasa msikie hapa katika video hii Mange Kimambi akifunguka maneno mengi.
Hivi mnajua kuna watu wamechukulia very serious ile post yangu ya jana, eh? That I said acheni kubuli watu ambao hawana makalio. Ai, ai, ai. Yani watu wanaandika kabisa DMs nini, kweli dada Mange, hata mimi bora tu nikafanya hiyo surgery because napata shida huku mtaani, hata mimi boyfriend wangu sio kaniacha kwa sababu ya msichana na makalio makubwa, bora tu na mimi. Ha, nyie, me I'm joking. I'm joking jamani. Hebu do not be discouraged. Please, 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 please. Me I'm joking. Me, yani I'm happy. I will never, ever, ever, ever get surgery. I will always be proud. Always, always be proud. Yani hiyo sijui surgery sijui nini, no, no, no. Hizo sio pigo zangu kabisa. Yani mimi I'm what? I'm what? I'm happy. Yani hizo surgery sijui nini will never happen. Yani haipo. Alafu sasa mimi ningetaka kuwa na hayo makalio hayo, hizo shepu zao. Kuna deki ningewakalisha wote chini. Wote ningewakalisha. Yani hakuna angenipata. Unajua ningefanyaje? Kwanza ningeacha madati yangu haya. Ningekula ninenepe nenepe. Baada hapo ningeibukia South America. Maana kule ndio professionals sasa wa hayo kutengeneza hayo makalio, hizo shepu. Yaani Uturuki tu kitu gani? Shuka kule Dominican Republic. Kule ndo wanajua hizo issue. Yaani ningeshuka hapo kitu yani bala. Sasa tatizo ni moja. Haya, ningekuja hapo na hilo lishepu, then nyie huku mwanze kunisifia kwenye comment, oh, dada siku hizi unataka uni huku kwenye real life naachwa. Huku kwenye real life nitadoda. Itabidi ndio sasa nianze sasa kutafuta wanaume wa Nigeria, nianze kuwatafuta wanaume wa Kitanzania huku Marekani wako wapi? Alafu wengi wao wabeba boksi. Haya, nianze kuanga Mara nijikute inabidi nilee mwanaume mara yani ningedoda, yani nikudoda. Alafu huku kwenye mitandao ndo nasifiwa. Lakini real life nimedoda. Hapana, hapana. Bora hivi kwenye mitandao nichambue sina shepu, lakini kwenye real life na enjoy. Hivyo. Sasa sikilizeni. Anyway, kwa wale ambao mlidhani nilikuwa serious jana, ngojeni niwaambie kitu. Jamani, mimi ningesema niwasikilize Watanzania na comments zao mpaka leo dakika hii, ningekuwa nishafanya surgery from head to toe, kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo, ningekuwa nimefanya surgery ili niwafurahishe Watanzania. Mimi Watanzania miaka yote, Mange miguu mibaya, Mange huna tako, Mange sura mbaya, Mange nywele, yani wewe ningesikiza Watanzania ningekuwa nishafanya surgery nyingi, nimemzidi Zari, yani ningekuwa nimewazidi watu wote kwa surgery ili nifurahishe Watanzania kwenye comments. But no, I am, yani I have high self-esteem, I love myself. Yani huu ndio mwili ambao mimi mwenyewe kwanza yani sinaupenda. So yani wataongea kama uvaongea hizi nywele. Sasa hivi miaka mingapi wanatukana kuhusu nywele? Miaka sio 7. Na hazinipi shida. Jamani, don't live your life kwa ajili ya watu kwenye mitandao. Okay? Yani wewe achana na watu. Yani wewe ukidili na watu kwenye mitandao, ukiwafuatiliza ndugu yangu, hey, utafanya surgery wewe, utafanya surgery mpaka kwenye kucha. Hebu achana na watu. Believe in yourself. Kama dada yenu wa taifa hapa, mimi sitokaa niweke tako, sitokaa. Yaani mimi ndo nitakufa hivi. Labda nije tu kunenepa kikawaida, uzee uje, dasi nishinde, ninenepeane tena kama zamani, kama nilivyokuwaga zamani, labda. Ila sio eti niende kwa dokta niweke tako kisa nije kisa comment za Insta. No way.
No, no, no way. Uh-uh. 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 Hapana, hapana, hapana. Hiyo haipo ndugu zangu. Haipo. Okay, haya. Tutageuka nyuma. Hata kama hatuna makalio, tutajiposti na nyuma tutageuka.
Naam, umeweza kumsikiliza kwa uzuri kabisa Mange Kimambi akiweza kufunguka kwamba ile posti ya mara ya kwanza ambayo aliposti alikuwa akitania tu, hakuwa na dhamira ama nia ya kwenda kufanya surgery. Lakini wadada wengi kutoka hapa nchini Tanzania walikuwa wakimfuata DM wakimwambia kwamba dada, ni kweli na sisi tumeachwa 1 2 3 kwa sababu hatuna mashepo. Sasa basi yeye Mange Kimambi amesema ya kwamba kama angehitaji kwenda kutafuta shepo basi angeenda huko Amerika ambapo ndio kuna mafundi wakali kweli kweli katika swala zima la kutengeneza shepo, lakini sio Uturuki, kwa sababu Uturuki hao ni mafundi wa kuungaunga tu, hawana madokta professional zaidi kuliko huko South America. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, hapa Mange Kimambi akasema kwamba ikiwa tutafanya sajal basi yeye angedoda, kwa maana wazungu wanapenda sana wanawake wembamba. Ni tofauti na wa Nigeria na wa Tanzania na watu wa Afrika Mashariki kwa kupenda wanawake wanene ambao wamejazia. Hivyo kwa yeye akifanya sajali basi kuna uwezekano mkubwa kabisa huko Marekani akadoda. Lakini kwa upande wa Insta watu wangemsifia kwamba amekuwa na shepu na nini na nini, lakini kiuhalisia huko Marekani angedoda, tofauti na alivyo sasa. Anatukanwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini katika swala zima la kule Marekani hajadoda, bado ni mpya mno. Hayo ni maneno ambayo yeye mwenyewe Mange Kimambi ameongea katika video hii. Hakika inawashangaza baadhi ya watu ambao walidhani ya kwamba Mange Kimambi kweli atafanya surgery, lakini yeye amekataa. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.